Mkondo wa tisa wa msururu wa mashindano ya gofu ya KCB utaandaliwa wikendi hii katika uwanja wa gofu wa Nakuru. Mashindano haya yamevutia zaidi ya wachezaji gofu 200 huku timu mbili zikitarajiwa kufuzu kwa fainali ya msururu huo itakayoandaliwa mwezi Novemba katika uwanja wa Karen. Kufikia sasa timu nne zimefuzu kwa fainali huku timu za hivi punde zikifuzu baada ya mkondo wa nane ulioandaliwa mjini Nyeri mwezi uliopita. Afisa mkuu wa KCB Paul Russo amesema lengo lao kuu ni kushirikisha idadi kubwa ya wachezaji wanawake na chipukizi. Msururu huo wa gofu wa KCB umeshuhudia zaidi ya wachezaji 1,000 wakishiriki katika kaunti mbalimbali.